Polisi walifika kwenye mazishi hayo na kumshika mshukiwa wa mauaji hayo kwa jina Moses Wekesa aliyekuwa amehudhuria mazishi pia. Iliwabidi maafisa kumtorosha mshukiwa aliyekuwa anataka kuchapwa na wananchi wenye hamaki. Inadaiwa mwenda zake Austin Wanjala alifariki katika hali ya kutatanisha baada ya kutoweka nyumbani siku ya Ijumaa wiki iliyopita na hakurudi tena, na hapa ndipo nduguye alijua mahala aliko kakake kupitia ndotoni.
Ndugu yetu alipotea Friday, tukatafuta hatukupata yeye. Jumatatu kupotea kwake alikuwa na pikipiki, alikuwa hapa jioni, akaomba bibi yake jacket, akasema leo siwezi nikakula nini omena, nilie nini samaki. Lakini kwenda kwake mpaka hiyo Jumanne ndio sisi tulijua kama familia marehemu hayuko, lakini tulikuwa tuna fununi amekuwa hapa, amekuwa hapa, amekuwa hapa, tukashindwa kuelewa.
Tuliweza kuzungumza na mshukiwa awali bila ya kujua kuwa yeye ndiye mshukiwa mkuu wa mauaji hayo kabla ya polisi kumnasa, na hapa anatueleza anachofahamu kuhusu kifo cha mwenda zake.
Siku ya Alhamisi nilikuwa na Londo na nikapata mteja wa kuja Mkwea. Tuko na jamaa alikuwa anauza mahindi hapa na Londo, ako na store. Vile nilimpata mwenzangu Austin akasema bwana, pia mimi ni pepe. Nikampepa, tukakuja na yeye, nikasukisha huyo Mkwea, nikaleta huyu jamaa nikamfikisha hapa chini naitwa kwa Wetangula. Nikamfikisha hapo na huyu jamaa vile tulikuwa tuchawachana, alikuwa ameniambia bwana, kesho niko na kazi, naweza nipatia pikipiki. Nikamwambia sawa, nitakuletea asubuhi. Mimi nikaamka asubuhi, nikaletea mwenzangu pikipiki, ilikuwa saa 1, na vile aliondoka chuoni kakuwa chuoni masaa 11 nilikuwa sokoni, tukaonana na yeye na ikafika saa 1 sikuona mwenzangu. Nikakaa kaa sokoni sikumuona, nikaenda nikalala. Kesho yake nikaamka asubuhi nikaenda sokoni sikumuona. Nikamwambia bwana, mimi nilipatia Austin pikipiki asubuhi Friday na sijamuona kufika leo. Baba yake akasema jaribu kutafuta muona ako upande gani. Na kweli tulijaribu kutafuta, alafu wenzetu walikuwa wanasema ati tuko na mtu amewawa ako mochari, jaribu muulizie. Na kweli mimi nikaenda nikafika mochari.
Nebert West TV, Bungoma.